Sasa Maua, uko poa? Mm. Wairimu, nimekuja. Eh, poa sana. Uko poa? Poa. Poa.
Nice siagere.
Poa. Eh, Wairimu, kwani unajuanga huyu?
Nani?
Huyu?
Huyu?
Eh.
Eh, si anafanyia kazi hapa.
Wapi?
Si hapa kwa kona.
Eh.
Eh.
Wewe ndio nilikuwa nakutafuta wewe.
Unanitafutia nini?
Eh? Si unajua ni nini tunaulizana na wewe?
Unanitafutia? Nini?
Unajua?
Ke.
Si unajua ni nini tunaulizana?
Mtu akuta mtu sana anamwambianga nini anatafutia
Ah, si ati unaniambia ati ukikuta mtu unajua ni nini. Pengine ni hawa wawili ndio hawajui nini tunaulizananga na wewe.
Sema.
Eh?
Sema.
Mbona unakuanga na mzee wangu?
Mimi.
Yes. Na niliambiwa ulionekana leo mkiingia na pale kwa nje ya kwetu.
Sasa halafu
Sasa mbona unachukua mzee wangu na unajua niko na watoto na yeye?
si ungetukuta pamoja sasa na huyo mzee tuulize sisi wote.
Ah, ah, ndio na mzee wangu hana shida. Mbona unafuata wanaume za watu?
Mimi sasa sijui hiyo vile unaongelea.
Wacha kuniambia hujui. Usinifanye nikasirike wewe msichana. Mimi Wairimu ananijua mimi nakuanga kichwa mbaya sana. Na nikichamuka utashangaa. Naweza kukupiga hata nikiwa na huyu mtoto nimebeba.
Haina haja ifike hapo.
Ah, ah, si ati Wairimu haina haja ifike hapo. Nataka nimuulize tu. Mbona anaendanga na mzee wangu?
Unajua mtu anakutanga na mtu na huyo mzee.
Si ati kukukuta, hata nilisikia mpaka hii bola kona ni ya mzee wangu. Imagine. Eh? Sasa mbona hivyo nani?
Mbona mimi uniulize mimi peke yangu?
Yaani tu wanaume wameisha huku unaenda kwa wanaume za watu. Surely.
Ungekuta hadi mzee wako mwenyewe.
Si ati nikute mzee wangu, wewe ni nini nakusumbua unaendanga na wanaume za watu? Vijana wameisha dunia hii.
Wakukwambia tu ni nani?
Wanaume wameisha dunia hii.
Wakukwambia ni nani? Wakukwambia ni nani?
Na si hata huyo peke yake, niliambiwa pia kuna mtu mlipatikana na yeye kwa barabara tena, bwana ya mtu. Eh?
Wakigua.
Si ati wake igwa, ongea ukweli. Sitaki mambo ya kegwa, kegwa nini? Eh? Si anasikia? Eh? Nini watu nauliza? Ni nini nakusumbua?
Maji hakuna.
Yaani uko tu msichana mrembo hivi na unaenda na watu ya watu.
Maji hakuna.
Hmm?
Hakuna.
Sasa unataka uniambie ni nini nakusumbua juu sasa mimi nimesikia uchungu na mimi nitakutandikia hapa. Eh? Mimi nitakutandikia hapa.
Sasa hiyo maneno, unajua mimi kama mzazi, mimi ni mama na niko na watoto kama nyinyi.
Eh. Eh. Ehe.
Hiyo maneno unatakiwa
Eh. Eh.
uende muketi muongee na bwana yako.
Sio tutuketi. Mzangu, unajua ni hata kuna mwingine, hebu ngoja mam.
Muongee na bwana yako, umuulize, si ndio? Badala ya kukuja kupiga kelele mpaka mbele ya watoto, si enyewe ni uchungu, ninaelewa.
Hebu ngoja mam, ngoja mam, sikiza, ngoja. Ngoja, unaona?
Mm?
Hata sio yangu hata iniumi, alienda na mtu wa mtu na huo mtu ako na mtoto.
Mm.
Ni kijana tu mdogo na ako na mtoto.
Hapana, unajua wewe unajua wewe unasema yako, wewe unasema yako.
Sasa hiyo ni nini? Eh.
Unajua hata ile kihoto iko Wairimu, ile nini iko wewe unaongea yako, alafu unasema ya mwingine.
Uh-huh.
Unajua hiyo haitaki.
Sasa nataka juu hata vizuri wewe umeamuka, nataka ukuje tuongelee hapa.
Mimi ni mama. Na mimi ni mama na niko na msichana kama huyu rafiki ya huyu na nimetoka kuchukua mshosho wangu kule.
Kuulize shida ni nini. Eh, ehe.
Unaona?
Mm.
Enyewe ni uchungu, lakini inatakiwa ukae chini. Unaona?
Mm.
Badala ya kwenda ukipigana na watu. Unajua ni vibaya, utapigana na watu.
Hapana, mimi nitamtandika. Nikuulize.
Ebu nyamaza, utapigana na watu, hata nikwambie utaumisiwa mtoto kama huyu na wewe sasa utaanza kuregret.
Mm. Mm.
Wacha mauchungu. Si kwa ubaya, mimi ni mzazi, si ndio?
Mm. Mm.
Na mimi ni mama.
Mm.
Na nilikuwaga na mzee isipokuwa alipasi.
Mm, pole.
Hizo ni mambo hata tunapitianga, hata nilikuwa napitia.
Mhm.
Nasikia bwana yako anachukua ule, nachukua huyu, sasa utafanya nini isipokuwa unaomba Mungu wako.
Na sasa mimi kitu moja nauliza, ni nini nasumbuanga wanaume?
Unaona?
Ni nini nawasumbuanga?
Sio wewe peke yako, si ndio nakwambia sio wewe peke yako.
Ni nini nawasumbuanga aki?
Hata mimi mzee wangu alikuwa mhanyaji.
Hebu ukiniangalia tu hivi, kuna kitu mimi naweza kosa kufanyia mzee?
Alikuwa mhanyaji na sio peke yake, si hata kama ni mtu. Nafikiria wakati ule nilikuwaga aje.
Hata umechokozwa hapa na mwanaume ako na gari.
Eh?
Hata amekuja kuna mtu siuliza hata Wairimu. Na ni mtu mwenye anaonekana ako na hana akili timamu. Mpaka natuma kijana mwingine alikuwanga hapa.
Imagine mubaba.
Kuna mtu anaitana pale. Anaenda mpaka hapo anasema hapana, si wewe.
Yule
Nataka ule amekaa pale.
Aya.
Ile kitu ananiambia hata ni nonsense. Sababu mimi ni mtu mwenye ako na akili na mimi ni mtu mzima.
Eh.
Si ndio hata vile nimesikia vile umenini. Nikamwambia hiyo ndio inakusumbua. Ai, wewe enda kwenye unaenda. Na nikarudi nikakuja nikaambia Wairimu. Wairimu hata hakunini. Sasa ile kitu wewe unatakiwa, wacha na uchungu.
Mm.
Wamama ni wale wale. Enda uketi na bwana yako, umuulize mbona unafanya hivyo?
Mm. Mm. Sababu gani unafanya hivyo?
Mbona unafanya hivyo?
Mm.
Unaona sisi tunatakiwa kuwa tunalea watoto nini nini nini.
Mm. Mm.
Ukianza kugombana na watu huku nje, wacha nikuambie, wewe ndio utakuwa unaumia.
Lakini unajua uko tu na uchungu, unajua uchungu, uchungu, unaona uchungu.
Na wacha kufuata watu, wacha kufuata, wacha kufuata. Na wacha kusema utachapa mtu.
Ah, mi naweza chapa kwani?
Wacha si wewe si nini?
Ah, mi naweza chapa, mi naweza chapa.
Bwana yako ndio mbaya.
Hata yeye ndiye
Ninaweza mchapa.
Mwenye hata kunini ndio mbaya labda.
hata ni hadi.
Siku hizi wacha nikwambia wanaume siku hizi sio siku hizi ndio wanatongoza kama ujui. Sio vile kitambo, sio siku hizi wanaume wanatongoza, ni wanawake ndio wanatongoza.
Na si ndio? Na si ndio? Ah ah. Hapana, Wairimu ametoka kukwambia aje?
Na siku hizi wanatumia madawa.
Hata nimekuja nikaambia Wairimu aje.
Mm.
Huyo mama, huyo mzee ameniangalia hivi ameona kama mimi ni msichana. Hata hana adabu.
Oh, amepita hapa na akakuangalia.
Alikuwa amesimama pale, si hata uliza hata hawa kasaruni.
Haya. Haya.
Na amepita, hiyo gari ilikuwa imepita tena akaipindua.
Ni mgani ule mwenye anakuwa na gari nyeupe?
Hatumjui huyo ako na ya grey.
Mimi hata huyo
Ah,
huyo mtu hata hajulikana, ni mzee mwenye mtu mwenye anaonekana hata anaweza
Sijamuona leo.
anaheshimu.
kuheshimika.
Anasimama na anasimama kabisa.
Anaheshimika, lakini ni magasia, wanaume ni matakataka. Wacha nikuambie.
Kweli Dema.
Wairimu, wanaume ni matakataka.
Ni matakataka, ni makasia.
Hata ukigombana na huyu msichana, labda hata ako na mwingine na mwingine na mwingine, tabia zake ni hizo.
Mwingine na mwingine na mwingine ni the same tu.
Hata unatakiwa kukuwa rafiki ya huyu.
Matakataka ya huyu.
Si ndio? Si ati kumkemea na kunini.
Eh, mm, mm, kweli.
Unaona?
Mm.
Sio kumkemea, hata hujui, hata kuna mwingine na mwingine. Wanaume ni masetani.
Amepangisha laini hivi.
Ni masetani, wacha nikuambie.
Mashetani aki. Eh, mangoma.
Unaona ukiongea na yeye.
Ah.
Eh?
Ndio.
Ni mango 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 mapepo.
Ndio. Wacha nikwambie mama mtoto, utapigana na wasichana, utapigana na wao, wewe lea watoto wako.
Eh? Eh?
Bora umwambie unataka zile vitu anatakiwa kuwa na, si ndio?
Mm. Kwa nyumba. Mm.
Analipa, ana nini? Hiyo ukiona hafanyi, sasa utakuwa unamuuliza nini?
Mm. Hakuna kitu utamuuliza by the way, hakuna. Walai hakuna kitu utamuuliza.
Lakini wacha kupigana na watu. Wacha, nimekuomba sana, wacha kupigana na watu. Huyo ndio mbaya.
Lakini unajua ni vile, unajua hata kitu mzuri, afadhali mtu wa nje akule, lakini mtu unamjua akikula unaona utasikia uchungu.
Huyo ndio mbaya.
Mm?
Si ndio unatakiwa huyo mtu wako ndio unatakiwa kuongea na yeye. Umwambie sasa, kwa nini unanihaibishanga? Kwa nini unajihaibisha na kila mtu anajua?
Mm. We?
Unaona?
Mm.
Utagombana na watu mpaka lini? Utagombana na watu mpaka lini?
Hebu tuongeleshe huyu msichana.
Mimi hata Wairimu.
Hebu sasa unaona aje hiyo story? Juu unaona huyu mama ameingilia, unaona aje?
Sasa tuketi chini tuongee sasa.
Aki, mimi nimekwambia, si ndio muongee na mama, muongee na mzee, uongee na mzee ama muongee na yeye, hata akuwe rafiki yako.
Tuongee na yeye. Eh, eh, eh.
Usimchape. Yeye sio wanaume wote wanakuanga hivyo.
Aki siwezi mchapa, umefanya vizuri sana.
Sikuweza sababu kusema ulisema unaweza mchapa ndio hata hiyo kitu imenifanya nisikie uchungu.
Eh, unajua nilikasirika. Hiyo kitu nimekasirika juu nikaona mi naweza mchapa nani Wairimu juu nimesikia tu
Vita hizo
Hiyo
uchungu. Mm?
at the end of the day
Mm?
wanaume wote wanakuanga hivyo, hata ule wangu alikuwako kwa simu saa hii Lang'ata.
nyinyi ni watu wazima.
Wanakuanga hivyo.
Mm?
Wanakuanga hivyo. Na sio mmoja. Mimi hata kuna siku niliamkanga asubuhi 5. Bwanangu hayuko. Nikaamka kwa tap, ilikuwa nje sasa ya plot. Nikafungua gate nikaenda kuangalia kama maji imekuja. Unajua niliona nini? Niliona amekuja na msichana wameshikana hivi.
Guy,
Nikamwambia kujeni mumeshikana hivyo mumeshikana. Na nilikuwanga na mimba ya su.
guy,
Nilikuwanga na ball. Msichana alitoroka. Ama mzee alitoroka akaniachia msichana. Nikamwambia kwa nini unadanganywa na matakataka wewe? Si mtu hata hakiwezi kikanini.
Jesus. Yaani anakuja na yeye akiwa ameshikana.
Kinakusaidia na nini?
Wanakuja akiwa anashikana na yeye.
Ndio, si ndio maana yenye nimefanya hata niamke nikuambie.
Eh?
Na ndio unaonanga, unaona wanawake wenye wameolewa. Badala si uliona ule mama alifungwa?
Eh, ule alifuliwa
Ule aliua bwana, na labda hata sio yeye.
Ni mwanamke nje ndiye alimuua na akadanganya ni yeye.
Labda hata sio yeye. Ndio. Kwa sababu unaona hiyo nini iliangukia nini ule mwanaume.
Juu pengine walikuwa na msoso.
Labda hata sio yeye. Unaona? Na mimi niko hata nikwambie niko na kazini yangu hata hajalingi. Yeye alisema bwana yangu anaweza akakuwa anafanya anaenda na kila mtu yani ameniangalia hivi ananichukia, anaona kama siwezi.
Wacha nikuambie, hata yeye anakuwaga na boyfriend. Ile mauchungu inaisha.
Yeye anapata boyfriend.
Ndio, si ndio?
Eh? Ile ya kwenda kutuliza moyo wake.
Si ndio? Kienda na mimi niende. Ndivyo nikamwambia Nyambura unafanya nini? Si ulimuona mpaka akiwa na
Haina haja. Namjua tulikuwa na yeye.
nani?
Nyambura.
Kazini yangu.
Hmm?
Na yeye anajifanyiaga kazi zake. Mimi hapo.
Na ako na mzee, na ako na boyfriend.
Hey, alisema ni mauchungu, badala umfanyie
Hata lilishwa.
Kulipisha kisasi.
vibaya, badala umfanyie vibaya na ukipigana na
Guy, mi wacha nikwambie haki siwezi.
Wacha ajipe raha.
watu.
Unaona mimi?
Kuna mtu hawezi, lakini kuna mtu hawezi, lakini mimi nilikuwa namwambia, nilikuwa nakwambia.
Wacha nikwambie mimi siwezi. Kenye nitafanya?
Sasa hivyo venye unapiga unasema ndio utapiga huyu.
Unaona kenye nitafanya?
Kitu imwangukie saa hii.
Wanasema ni mimi ndio niliua.
Hey, na si ndio, si wachana na hizo nini na hizo threat
Eh?
Ũcio nĩoke arĩkie homework.
kabisa. Wachana na hizo threat.
Kabisa haki.
Wakuja.
Eh?
Sisemi jirani.
Eh?
The best thing ni kukaa.
Eh, nitakaa chini tutaongea na yeye. Ati?
Kuna mtu hawezi akalipiza, kuna mtu hawezi akaenda na wanaume wengine.
Eh.
Wenyewe unaona venye kosa ya huyo itaangukia.
Hata mimi sijawahi, lakini siaenda kwani aenda na nijitengeneze.
Hata
Niji nini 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 hata na
Ujibondoe. Eh? We!
mimi hawezi niletea.
Ati? Eh?
Bora ananilisha na anaangalia na analipa vitu zangu.
Mbona anakulisha? Hata mi hiyo kitu nimeona, sasa hata mi ni nini natafuta?
Ndio, ndio.
Si ananilisha na ananivalisha. Wacha atembee, hata mi nimeamua hivyo kwani atembee, si ndio?
Ii, si ndio? Si atembee. Atembee. Eh? Si ndio?
Akikuja kwako mkule.
alafu unajua
Kwani mkule.
Eh.
kosa itaangukia.
Na si ndio?
Juu kama sasa si amekuletea pesa, ulikuwa unaenda kumuomba?
Wachana wewe.
Hakuna. Kula yeye, iko nini?
Hana vile.
Mkule. Hata mi nimeona akuliwe.
Kwanza wacha kubisana na watu. Unajua kama ni mimi wewe.
Eh?
Napika uji nikipatia mtoto napiga vikombe mbili.
Eh? We! We!
Chakula na kula.
Eh? Unajaa, una stress na unakaa unaweka miguu juu.
Na si ndio?
Ayeyeyeyeye kai.
Na si ndio?
Eh?
Siwezi kwenda kupigania kimtu.
Wao hata ndio
Eh?
Mimi siwezi.
Ona nĩo makoraga mũndũ magatonya.
Hadi?
Mimi nimekwambia kazini yangu bwana yake ako na pesa kama majani.
Eh? Hii ya majani tunaonanga Kericho.
Kama majani.
Ana drive gari kubwa kubwa.
Nani?
Ati?
Sasa kazini yangu alikuwa anabeba kisu hapa.
Gai ya kuenda kumdunga.
Ati kwa sababu ya msema, nikamwambia Ngai Nyambura.
Ushikwe.
Bwana akakuja mpaka kwangu akaniambia leo naenda kuua
Ũtũre njera.
Nitaua mtu.
mtu.
Gai.
Nikamfuata nikamwambia Nyambura nĩ ngoma wĩ nacio ena kahiũ haha ona korwo e haha no ndĩmwĩre Wairimu.
Ona he hĩndĩ ahũrire Riba thimũ arakarĩte mũno.
Gai.
Nĩ ũndũ wa gĩthuri kĩu gĩake rĩu ta gĩtũ.
Ĩĩ, he hĩndĩ ahũrire Riba.
Ati?
Na ndanatandũ twĩ hau. Twĩ thoko.
Ĩĩ rĩu nĩwona rĩu kĩu nĩ ta gĩtũ. Ndamũrire nĩ gĩtũ tinda nĩ nini hiki unasindaga ukipigania na
Na mtu ni nini hiyo?
Sijui angefanya homework tuende
na ukiona kasichana Mungu amekabariki.
Haki.
Amekabariki, si unaona amebarikiwa na kamwili isipokuwa stress mpaka anaharibika anakaa kama
Njũĩ.
Oh, mshosho.
mashida. Nilikwambia wacha kukaa hivyo.
Nĩwe mũthaka.
Wacha kukaa hivyo.
Hmm? Amuka kwa darasa.
Anaendesha gari
Amuka kwa darasa. Wacha kujikalisha hivyo.
Na si ndio mtu atakuwa anasida akisurua akisurua wewe unasikia uchungu.
Juu ya mtu.
Ukumbuki tena picha.
Gai.
Na kwanza hata sio huyo. Asa alipigana na wengi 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 wengi.
Wengi. Umepata huyu na pengine hata pengine ajaenda na huyu
Na nikamwambia hiyo kisu, na nikamwambia hiyo kisu ukipatikana nayo.
na kustaki wewe kusha maneno.
Wewe wachana na yeye. Wewe wachana na mambo mengi sababu
Utaanguka huko. Haya.
Ni mbaya kabisa haki.
threat si mzuri.